Ikiwa mvua zinaendelea kunyesha kwa baadhi ya maeneo nchini ambako imepelekea mafuriko, lakini pia watu wengine kukosa makazi, vyakula na kadhalika. Bunge ikitoa tamko la serikali kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mvua kubwa za El Nino zilizoambatana na upepo mkali, mafuriko na maporomoko ya udongo zimesababisha vifo, uharibifu wa mazao, makazi, mali za wananchi, miundombinu kama vile barabara, madaraja na reli. Ameeleza mvua hizo ambazo zinatarajiwa kunyesha kuanzia Oktoba 2023 mpaka Mei 2024 zimeathiri zaidi ya kaya 51,000 na watu 200,000, ambapo watu 155 walipoteza maisha na wapatao 236 walijeruhiwa na nyumba zaidi ya 10,000 ziliathirika kwa viwango tofauti. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika nchini ni Rufiji na Kibiti Pwani, Malinyi, Mlimba, Kilosa, manispaa ya Morogoro na Tarafani Morogoro, Ilala, Kinondoni, Ubungo, Kigamboni na Temeke Dar es Salaam, Same ni Hai na Moshi Kilimanjaro, Mbarali, Kyela na halmashauri ya jiji la Mbeya, manispaa ya Kigoma Ujiji na Kakonko, Kigoma, Iringa vijijini, manispaa ya Tabora, Bahi Dodoma, Lindi manispaa, Kilwa, Liwale na Nachingwea, Masasi, Mtwara na Arusha jiji, Monduli na Karatu, huku maeneo yote haya yakiwa yameathiriwa zaidi na mvua, huku ikiwa ni mvua zinaendelea kunyesha. Lakini pia serikali imeendelea kuwatahadharisha wananchi kuendelea kuondoka sehemu hatarishi ambazo zitapelekea mafuriko zaidi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.